Mikono yako juu, sema: Roho Mtakatifu, ninaamini kupokea siku ya leo sawa sawa na mapenzi yako katika jina la Yesu, amen.
Lift up your hands. Say, Holy Spirit, I believe to receive today according to your will. In Jesus' name, amen.
Haleluya.
Amen.
Leo ni siku yetu ya kwanza
Today is our first day
katika siku hizi 5 za ushindi mkuu, na nataka kila mmoja uweze kufahamu kwamba ushindi tunaozungumzia
in the 5 days of great victory. And I want everybody to understand that the victory we're talking about is our victory.
ni ushindi wetu. Hallelujah. This is our victory.
Huu ni ushindi wetu.
So the great victory that we are going to talk about is the victory that we have been given by God.
Ushindi mkuu ambao tutauongelea ni ule ushindi ambao tumepewa na Mungu.
Na hii ni siku ambazo zitabadili historia ya maisha ya kila mmoja
And these are the days that will change everybody's life who is attending in these prayers.
ambaye anahudhuria kwenye haya maombi, kwa sababu neno la Mungu linatuonyesha wazi
Because the Word of God shows us clearly that the children of God are conquerors.
kwamba watoto wa Mungu ni washindi. Sisi tulioamini katika Yesu Kristo
We who have believed in Jesus Christ, we are conquerors.
ni washindi. Sasa unapoona kuna maeneo inaonekana kana kwamba umeshindwa,
So when you see some areas you see failure,
lazima unakuwa na maswali kwamba kwa nini?
you must have a question, why?
Haleluya. Kwa hiyo kwenye siku nataka tuweze kuona uhalisia wa ushindi wetu tulioupokea, kwa sababu ushindi tuliopokea sio ushindi wa kimwili, sio ushindi wa kawaida, ni ushindi wa kiroho.
So in these days, I want us to see the reality of our victory that we've received. Because the victory we've received, it is not the physical victory. It's not an ordinary victory. It is a spiritual victory.
Kwa sauti yako sema, ushindi niliopokea
Say, the victory I have received in Christ Jesus, it's not ordinary victory.
katika Kristo Yesu sio ushindi wa kawaida, ni ushindi wa kiroho.
It is spiritual victory.
Ni ushindi ambao hauwezi kunyang'anywa.
It's the victory that cannot be overtaken.
Haleluya. Unajua kuna ushindi ambao watu wananyang'anya
You know, there's a victory that people overtake others.
hata kwenye siasa.
Even in politics, somebody can overcome and be a prime minister, but even some countries, even the president.
Mtu anaweza kushinda labda ubunge na baadhi ya nchi hata urais, lakini mwingine akaenda akashtaki mahakamani, akakata rufaa kwamba sikubaliani na matokeo, na baadaye kweli mahakama ikapindua,
But some people go to court and they make a decision that I do not agree with the results. And after that, the court
yule aliyeshinda ghafla anakuwa aliyeshindwa.
changes.
Lakini ushindi ambao Mungu ametupa ni ushindi ambao hatuwezi kunyang'anywa.
So the one who conquered becomes failure. But the victory which God has given us is the victory that cannot be taken.
Haleluya.
Amen.
Lakini hatuwezi kuona uhalisia wa ushindi huo
But we cannot see this victory. We cannot see the reality of this victory if we do not have faith in that victory.
kama hatuna imani katika huo ushindi. Maanake kila mmoja wetu ulioko hapa lazima uamini ndani yako kwamba Mungu amenifanya kuwa mshindi.
This means everybody who is here, you must believe within yourself that God has made me a conqueror.
Lazima uamini kwamba nimepewa ushindi.
You must believe that I have been given victory.
Lazima uamini kwamba ninao ushindi.
You must believe that I have the victory.
Haleluya. Kwa hiyo haupasi kutenda au kufanya kama aliyeshindwa.
So you should not act like a failure because you are a victor.
Wewe ni mshindi. Ushindi wako unatokana na kile ambacho Yesu Kristo
And your victory comes from what Jesus Christ did on the cross for you.
amefanya pale msalabani kwa ajili yako. Haleluya. Nataka tuone kwenye maandiko,
Now I want us to see through the scriptures.
kwenye kitabu kile cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 4.
In 1 John verse 5, chapter 5, 1 John chapter 5, verse 4.
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 4. Waraka wa kwanza wa Yohana 5:4.
1 John chapter 5, verse 4.
Naomba kila mmoja uweze kufungua pale.
Please everybody open your Bible.
Anasema, kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu.
It says, whatever is born of God overcomes the world.
Anasema na huku ndiko kushinda kushindako ulimwengu, ndiyo imani yetu.
And this is the victory that overcomes the world. And that is our faith.
Kila kitu, kila mtu.
Everything. Everybody.
Sasa ametumia kila kitu, lakini kwa Kiswahili, lakini kila mtu anasema for everyone.
Now,
For everyone.
kila mtu.
Manake sio kwa watu fulani, sio kwa huyu na yule.
This thing is not for specific people. It's not for this and that.
It is for everyone.
Ni kwa ajili ya kila mtu.
You as the born of God, you have overcome the world.
Wewe kama mzaliwa wa Mungu tayari umeushinda ulimwengu.
Hallelujah. For everyone born of God overcomes.
Kila kilichozaliwa na Mungu hushinda.
Manake kila ambaye amezaliwa na Mungu ana nguvu ya ushindi ndani yake.
Everybody born of God has the power of victory within him.
Sasa mtu huyu anapokuwa hauoni ushindi, haimaanishi kwamba hana ushindi.
So this person, when he does not see victory, it does not mean that he doesn't have victory.
Inawezekana hajaamini kwa sababu imani ndiyo mlango wa kudhihirisha huo ushindi.
It is possible that he hasn't believed because faith is the door to manifest that victory.
Hallelujah. Faith is the door, is the way of manifesting the victory that you have received in Jesus Christ.
Imani ni mlango, ni njia ya kudhihirisha huo ushindi ambao umeupokea katika Yesu Kristo.
Sasa leo siku ya kwanza nataka tuangalie ushindi wetu dhidi ya dhambi.
Now today, our first day, I want us to look our victory against sin.
Ushindi wetu dhidi ya dhambi.
Our victory against sin.
Moja ya eneo ambalo
One of the things
Wakristo wanapaswa kufahamu
that many Christians must understand
kwa wazi sana
in greater depth
ni katika, naomba Dimitri utoe fedha iwekwe umeme haraka na uache kujivuta. Ni ushindi tulionao katika Kristo Yesu
is the victory that we have in Christ Jesus and over sin.
dhidi ya dhambi. Every one of us, every one of us, you have to understand our victory in Christ Jesus
Kila mmoja wetu, kila mmoja wetu lazima uelewe ushindi wetu katika Kristo Yesu dhidi ya dhambi.
over sin. Hallelujah.
Amen.
Na sasa nimesema Wakristo wengi wanahitaji kufahamu hili kwa sababu hawafahamu.
And I said many Christians need to understand this because they do not know.
Amen. Kwa hiyo kuna watu ambao wamemwamini Yesu Kristo, wako kanisani, lakini wako kwenye utumwa wa dhambi.
And the people that have believed in Jesus Christ, they're in church, but they're in bondage of sin.
Wako kwenye utumwa wa dhambi.
They're in bondage of sin.
Hallelujah. Kuna watu ambao wanamwabudu Mungu utumwani,
And the people who worship God but in slavery, they're still in bondage.
bado wako kwenye vifungo. Ni watu huru, lakini wanaishi kama watumwa.
They are free people, but they live as slaves.
Alafu kuna ambao wameangukia kwenye udanganyifu
And that those that have fallen into deception,
na kufikiri kwamba hawawezi kufunguliwa, kuokolewa na kuwa huru bali na dhambi.
and they think that they cannot be saved and delivered and set free from sin.
Amen. Hawaoni kwamba they can receive that freedom, that liberty from sin.
Kwamba hawezi kupokea ule uhuru kutoka katika dhambi.
So some people, they have agreed that they continue to be under the bondage of sin.
Kwa hiyo kuna watu wamekubali kwamba wataendelea kuishi chini ya dhambi.
They have deceived themselves that it is not possible for them to be free from sin.
Wamejidanganya wenyewe kwamba haiwezekani wao kuwa huru mbali na dhambi.
If it is not possible, then the death of Jesus was in vain.
Kama haiwezekani, basi kifo cha Yesu kilikuwa kina maana.
Hallelujah.
Amen.
But because Jesus died on the cross for our lives, we are very confident.
Lakini kwa sababu Yesu alikufa msalabani kwa ajili ya maisha yetu, tuna uhakika kwamba inawezekana kuwa huru mbali na dhambi.
We are very sure it is possible to be free from sin. Ni rahisi kushangilia ukisikia ushindi dhidi ya uchawi.
It is easy to cheer up when you hear victory over witchcraft.
Umeshinda uchawi, umeshinda magonjwa, umeshinda umaskini, wewe ni tajiri.
I overcome witches, sickness, poverty, I'm rich.
Sawa, ni ushindi wetu pia.
Yes, that's a victory as well.
Lakini fikiri kuhusu kuamini kushinda mengine, alafu ushindwe kwenye hili moja la dhambi.
But think about believing in overcoming other things and you still fail in sin.
Yote yatapoteza maana.
Everything will lose its meaning.
Amen. If you claim that you are victorious financially, you claim that you are victorious, you have conquered the powers of darkness, you have conquered sickness.
Ukisema nimeshinda kwenye uchumi, unasema nimeshinda nguvu za giza, nimeshinda magonjwa.
What about sin? If you still under the bondage of sin, you are still a slave.
Je, vipi kuhusu dhambi? Kama bado upo chini ya dhambi, bado ni mtumwa tu.
All these things that you claim you have overcome them, they are just, we count them as
Haya mambo yote ambayo unasema umeyashinda, yani ni tunavihesabu kwamba
it is in vain.
yani ni bure, kazi bure.
Hallelujah. Ushindi wetu dhidi ya dhambi ndio ushindi wa kwanza ambao tumepewa watoto wa Mungu na Yesu Kristo.
Our victory over sin is the first victory that we've been given, we children of God By Jesus Christ.
Maandiko yanaposema kila kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu.
And when scripture says, whatever is born of God overcomes the world.
Amen. Kwa hiyo kwa sababu sisi tumezaliwa na Mungu, we are not of this world.
So because we're born of God, sisi si wa ulimwengu huu.
The day that we were born again, our lives was transformed.
Siku ambapo uliokoka, maisha yetu yaligeuzwa na sasa ni viumbe vipya, na tuna nguvu za kiungu, na hizo nguvu ni nguvu za ushindi.
We are now new creation. We have the supernatural power, and that power is the power of victory. And one of the area that we have conquered is the area of sin.
Na eneo mojawapo ambalo tumeshinda ni eneo la dhambi.
Sin has no power over children of God.
Dhambi haina nguvu juu ya watoto wa Mungu.
If you see sin is troubling you, you see, it's like it seems it's powerful into your life.
Ukiona dhambi inakutesa, inakukamata, unaona kama vile dhambi ina nguvu kwenye maisha yako.
Now, you as a child of God, you have to understand, you have just failed to manifest the power of victory over sin that you have been given by Jesus, the power that is inside of you.
Wewe kama mtoto wa Mungu lazima uelewe kwamba umeshindwa kudhihirisha ile nguvu ya ushindi dhidi ya dhambi ambayo unayo kupitia Yesu Kristo, nguvu iliyoko ndani yako.
Na hii nguvu tuliyoipokea inakaa na sisi wakati wote.
And this power that you've received abides in us all times.
Sasa ushindi wetu unakuja kwa muunganiko tulio nao katika imani ndani ya Kristo.
Now our victory comes with the connection that we have in faith in Christ Jesus.
Ndio maana anasema hivi, kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu.
This is why it says, for whatever is born of God overcomes the world.
Anasema na huku ndiko kushinda kushindako ulimwengu, hiyo imani yetu.
And this is our victory that has overcome the world, our faith.
Niwashie screen chap chap. Hiyo imani yetu.
Oh, our faith.
For everyone born of God overcomes the world.
Maana kila
Ushindi huu anasema nini? Anasema ni hiyo nini?
our victory is our faith.
Imani yetu. Amen.
Amen.
So we cannot experience our victory in Christ if we don't have faith in Him.
Hatuwezi kuona ushindi wetu katika Kristo kama hatuna imani katika yeye.
Our faith in Christ, it has to be defined.
Imani yetu katika Kristo lazima itambulike.
How do we believe Jesus?
Ni namna gani tunamwamini Yesu?
We have a lot of denominations, Christian denominations.
Tuna dini nyingi,
They all claim that they have faith in God and they have faith in Jesus.
watu wanasema wana imani katika Mungu na wanasema wana imani katika Yesu, lakini kuna kitu ambacho kinatofautisha namna tunavyotafsiri imani yetu, namna tunavyotafsiri kuamini kwetu katika Kristo.
But there is something that causes difference between us. The way we define our faith, the way we define our beliefs in Christ Jesus. How do you believe Jesus?
Ni namna gani unamwamini Yesu?
How do you believe Jesus?
Ni namna gani unamwamini Yesu?
Unaweza kukuta mtu wa dini moja ya Kikristo anasema namwamini Yesu,
So you might find one person in a denomination of Christian. He says, I believe in Jesus.
na anakuambia kabisa namwamini Yesu,
And he says, yeah, I believe in Jesus.
na sisi tunasema tunamwamini Yesu.
And we say we believe in Jesus.
Haleluya! Lakini tunamwaminije?
But how do we believe?
Hapo ndipo kunaanza kuwa na utofauti.
That's where we see the difference.
Kwa hiyo unaposema imani yako lazima iunganike kwa Kristo, manake you should not stop just there.
So when I say that your faith must be connected to Christ, this means haupaswi kuishia hapo.
You should not end just by saying, I believe Jesus.
Haupaswi kuishia hapo kusema tu namwamini Yesu.
Your faith, it has to be defined.
Imani yako lazima itafsirike.
How far you believe God.
Ni namna gani unamwamini Mungu?
I believe Jesus, yes.
Ninamwamini Yesu, ndio.
I believe in the victory.
Ninaamini katika ushindi.
I believe that my faith in Christ gives me victory over sin.
Ninaamini kwamba imani yangu katika Kristo inanipa ushindi dhidi ya dhambi.
It gives me victory over sin.
Inanipa ushindi dhidi ya dhambi.
You cannot say, I believe in Jesus Christ.
Huwezi kusema namwamini Yesu Kristo, yeye ni mtenda miujiza.
He is the miracle worker. So I believe in miracles.
Oh, ninaamini katika miujiza.
I believe Jesus can do miracles.
Ninaamini Yesu anaweza kufanya.
At the same time, you don't believe in righteousness.
Lakini wakati ule ule uamini katika haki, uamini kwenye maisha matakatifu,
You don't believe in holiness. You don't believe in a pure life.
uamini kwenye maisha ya usafi, uamini kuishi katika usafi.
You don't believe to live pure. There is a miss.
Hapo sasa kuna kitu unakosa.
Amen. Your faith, it has to be a complete faith.
Imani yako lazima iwe imani kamili, imani kamilifu.
A perfected faith. Amen.
Amen.
Lazima iwe ni imani kamilifu.
It must be a perfect faith.
A faith without doubt.
Imani isiyokuwa na mashaka.
Useme tu namwamini Yesu.
Don't just say I believe in Jesus.
Nakwambia Tunazungumzia watu wako makanisani.
I'm telling you, I'm speaking about people in churches.
There are people in the church.
Wapo makanisani wanamwamini Yesu, wanaamini katika uponyaji, lakini hawaamini kwamba Yesu anaweza kuponya magonjwa yote.
They believe Jesus. They believe in healing. But they don't believe that Jesus can heal all manners of sickness. Kwa kuna watu ambao imani yao imewapeleka kwenye umbali wa kuamini kwa Yesu na wakaenda wakaamini kwenye kwamba anaponya, lakini bado kuna mpaka wamejiwekea, hawaamini kwamba anaponya magonjwa yote.
So there are people whose faith has taken them to believe in Jesus, and they truly believe that he heals, but they still have a limitation. They don't believe that he can heal all sicknesses.
Haleluya.
Amen.
Nakwambia ukweli.
And I'm telling you the truth.
Ndio maana hakuna ujasiri wa kukemea hayo magonjwa mengine.
This is why there's no any confidence in rebuking those sicknesses, because their faith is limited.
Hakuna ujasiri wa kutangaza huo uzima kwa sababu imani yao imewekewa mipaka. Kwa hiyo tunapomwamini Yesu Kristo, lazima kuwe na ufafanuzi mpana wa imani tulionayo.
So when we believe in Jesus Christ, there must be a great explanation.
Na ufafanuzi mojawapo ambao tunaangalia leo ni kwamba tunaamini katika ushindi dhidi ya dhambi.
And this explanation we sing today, we believe in the victory over sin.
Hallelujah.
Hallelujah.
When we have faith in Christ, we should not limit ourselves.
Tunapokuwa na imani katika Kristo, hatupaswi kujiwekea mipaka.
We have to give a place, enough place for Jesus to take over, to reign there, so that the word of God will become real.
Lazima tumpe nafasi ya kutosha Yesu kutamalaki, ili kazi ya Mungu iweze kuwa halisi.
Mpe Yesu nafasi ili neno la Mungu liwe halisi.
Give Jesus a position. That his word will be real.
Mruhusu atawale.
Let him reign.
Maandiko yanatuambia kwenye kitabu kile cha Petro, anasema yeye alikuwa na namna ya ubinadamu kama sisi.
Scriptures tell us in Peter,
Amen.
he was man like we, and he was tempted in all things, but he sinned not.
Alijaribiwa katika mambo yote, si ndivyo? Lakini hakutenda dhambi. He was tempted into all.
Alijaribiwa katika mambo yote yote.
Alijaribiwa katika mambo mangapi? Haleluya.
Amen.
Maandiko yanasema alijaribiwa katika mambo yote, lakini hakutenda dhambi.
Scripture says, he was tempted in all things, but he sinned not.
Tuko pamoja watu wa Mungu?
Are we together?
Mbona kama tuko pamoja?
We are together.
Are we together?
Ndio.
Nitafutie ile andiko. Anasema alijaribiwa katika mambo yote, lakini
He was tempted in all things, but he sinned not.
hakutenda nini? Dhambi haikuonekana kwake. Haleluya.
Amen.
Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 mstari wa 21.
First Peter chapter 2.
Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 mstari wa 21. 2:21. Waraka wa kwanza wa Petro 2:21.
First Peter chapter 2, verse 21.
2:21. Sema ushindi wetu dhidi ya dhambi.
Our victory over sin.
Paza sauti yako, sema ushindi wetu dhidi ya dhambi.
Our victory over sin.
Kwa sababu ndiyo mlioitiwa, maana Kristo naye aliteswa kwa ajili yenu, akawaachia kielelezo, mfuate nyayo zake. So Christ is the proof.
Yesu Kristo
It is an evidence that we can live holy life.
ni uthibitisho kwamba tunaweza kuishi maisha matakatifu
Simple, by following his steps.
kwa kufuata hatua zake.
Amen.
Amen.
By following his footwork.
Kwa kufuata hatua zake.
Ni kwa kufuata tu nini? Hatua zake tu. Yeye ametuonyesha ni kielelezo.
He has shown us, he's been a great example, chapter 21, verse.
Mstari wa 21, rudi kwenye ile 21. Anasema aliteswa kwa ajili yenu, akawaachia kielelezo, mfuate nyayo zake.
And he suffered, leaving an example that he should follow his steps.
Kwa hiyo Yesu yeye ni kielelezo.
Jesus Christ is an example.
He is an example to us.
Yeye ni kielelezo kwetu, kitu ambacho tunatakiwa kuiga.
Something that has to be copied. Kwa hiyo tunamwiga Yesu Kristo.
So we follow Christ.
Maandiko yanatuambia yeye ametuachia kielelezo.
Scripture tells us that he left us a great example.
Usiishie tu kusema alivyo Yesu ndivyo nilivyo kwenye wakati tu wa kutembea juu ya maji.
Don't just say, as here I am, and just walking on water.
Wewe unataka tu kuwa Yesu kwenye wakati wa kutembea juu ya maji na wakati wa kuzidisha mikate ili wale watu wengi.
So you just want to be Jesus, walk in water and feeding people.
Tamani kuwa Yesu
But desire to be like Christ, even in walking in righteousness and holiness.
katika kutembea kwenye utakatifu. Maandiko yanatuambia mstari wa 22.
Scripture says in verse 22,
Mstari wa 22, hata kila mmoja ana maandiko anasema yeye hakutenda dhambi.
who committed no sin?
Yeye hakufanya nini? Yeye hakufanya nini?
He committed no sin.
Angekuja kama Mungu kamili, watu wangesema ni Mungu huyo.
Well, if he had come like God, people would just say he's God.
Lakini he had the flesh, the same flesh that we have.
Lakini alikuwa na mwili kama ulionao.
Kama mwili uliokuwa nao, alikuwa nao. He was tempted
He had the same flesh. Alijaribiwa
into all things.
katika mambo yote, lakini hakutenda dhambi.
He sinned not. Anasema yeye hakutenda dhambi.
He sinned not.
Tutarudi kwenye ile andiko. Anasema yeye hakutenda, sasa 22, yeye hakutenda dhambi wala hila haikuonekana wapi? Kinywani mwake.
Nor was deceit found in his mouth.
Mstari wa 23, mstari wa 23.
Verse 23.
23 anasema yeye alipotukanwa, kwa hiyo alitukanwa, amen.
So it was reviled.
Hakurudisha matukano, Alipoteswa hakuogofya, bali alijikabidhi kwake yeye ahukumuye kwa haki.
And did not revile in return. But he committed himself to him who judges.
Angalia mstari wa 24 anachosema.
Verse 24.
Kwa sababu hiyo aliyofanya, 24 anasema yeye mwenyewe Yesu Kristo alizichukua dhambi zetu.
Who himself, Jesus Christ, bore our sins.
Mtu wa Mungu, nataka imani yako ifahamu kwamba Yesu Kristo alichukua dhambi zetu.
People of God, I want your faith to know this, that Jesus Christ, he took our sins.
Hiyo ni lugha inayoonyesha
That's the language that shows the sin
dhambi haipaswi kuwa kwenye maisha ya mtoto wa Mungu, ya mtu mwenye Yesu ndani yake.
must not be in your life, in a child of God's life. Person with Jesus in them.
Yeye mwenyewe alizichukua dhambi zetu juu ya mti, tukiwa wafu kwa mambo ya dhambi, dead into sin things, we are unable to commit sin.
He bore our sins as we were dead to the things of sin. Tusiweze kufanya dhambi.
Maanake hatuna uwezo wa kutenda dhambi kwa sababu ya Kristo amechukua nafasi ndani yetu.
We are unable to commit sin because Jesus took the position
Anasema ili tuwe hai kwa mambo ya haki, na kwa kupigwa kwake ninyi mliponywa.
that we might be alive in righteousness, and by his stripes you are healed.
Angalia leo Waebrania 4:15. Yesu Kristo amechukua dhambi zetu.
Jesus Christ, he has taken our sins.
Maandiko yanasema kwa kitabu cha Wakorintho, yeye asiyejua dhambi alifanyika dhambi ili sisi tupate kuwa haki katika yeye.
Scripture says that he who knew no sin was made sin, that we may be made righteous through him.
Kwa kuwa hamna kuhani mkuu asiyeweza kuchukuana nasi katika mambo yetu ya udhaifu, bali yeye alijaribiwa sawasawa na sisi katika mambo yote bila kufanya dhambi.
Because there's no any priest, yes, without sin.
Manake Yesu, hili ndio neno la Mungu Bwana wetu.
This means Jesus Christ.
Inawezekana umetoka kwenye maeneo ambayo hata wachungaji wameamua kujificha kwenye vichaka vya dhambi na kuishi maisha ya uovu kwa kisingizio kwamba na sisi ni wanadamu tu tunaamini kama watu wengine.
Probably you're from a place where righteousness, even the pastors have been in sin.
Lakini hilo sio neno la Mungu. Neno la Mungu linatuambia Yesu Kristo alikuwa mwanadamu kama sisi, lakini hakutenda dhambi.
But that's not the word of God. The word of God says that Jesus was tempted and he sinned not.
Kama ambavyo tunaamini kufanya mengine kama ambavyo Yesu alifanya.
Like we believe doing other things that Jesus did.
We have faith in Jesus that by his name we shall cast out demons.
Tuna imani katika Yesu, kwa jina lake tutatoa pepo, tutaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapokea afya.
When we lay our hands upon the sick, they will receive healing. We should have the same faith that in Christ Jesus we are holy, we are righteous, we are pure.
Lazima tuwe na imani ile ile kwamba katika Kristo Yesu sisi ni watakatifu, ni wenye haki na ni wasafi.
Nothing impure that will abide in us.
Hakuna kichafu ambacho kitakaa ndani yetu.
Kwa nini Yesu Kristo atuondolee dhambi?
Why is Jesus taking away our sins?
Because our nature, it doesn't allow us to flourish while we are in sin.
Kwa sababu hali yetu halituruhusu kufanikiwa katika dhambi.
It doesn't allow us to flourish, to prosper while we are in sin.
Hairuhusu kufanikiwa, kustawi tukiwa katika dhambi.
Asili uliyopokea mtoto wa Mungu haikuruhusu kufanikiwa ukiwa kwenye dhambi.
The nature you've received, child of God, does not allow you to flourish in sin.
Haikuruhusu kufurahia maisha ukiwa kwenye dhambi.
It does not allow you to enjoy life in sin.
No one who is a born again Christian anaweza kwenda kufanya dhambi kwa makusudi.
Hakuna yeyote ambaye ameokoka that can sin purposely.
Ukiona anafanya hivyo ni inawezekana hajaokoka. Amen.
When you see them doing so, probably they're not born again.
Waraka wa kwanza Yohana 5:18.
Okay, 1 John 5:18.
Waraka wa kwanza Yohana 5:18. Waraka wa kwanza Yohana 5:18.
1 John 1 John 5:18.
Waraka wa kwanza Yohana 5:18.
1 John 5:18.
Anasemaje? Yeye asiye okay.
No,
Waraka wa kwanza wa Yohana 5:18 anasema aliyezaliwa na Mungu hatendi nini?
whoever is born of God does not sin, but he who has been born of God keeps himself, and the wicked one does not touch him.
Angalia, anasema hivi, twajua ya kuwa kila mtu aliyezaliwa na Mungu. Yaani where our victory begins, it begins into our birth.
Ushindi wetu unaanzia hapa kwenye kuzaliwa kwetu.
When we were born again, the day umezaliwa mara ya pili, now the nature of our birth carries victory.
Tulipozaliwa mara ya pili, see the day you are born again,
Kwamba ushindi wetu umeanza tulipozaliwa.
hali ya uzaliwa wetu imebeba ushindi. Our victory began when we were born again.
Yule ambaye bado hajazaliwa mara ya pili, dhambi ina nguvu juu yake.
Person who is not born again, sin has power over him.
Lakini yule aliyezaliwa mara ya pili ana nguvu juu ya dhambi.
But him that is born again has power over sin.
Amen.
Amen.
Twajua ya kuwa kila mtu, usiishie kila mtu, hata watu wa mitaani tu watasema kila mtu.
So we know, whoever, don't end at whoever.
No.
Even the people in the street will just say, it's not a person who created.
Sio aliyeumbwa, aliyezaliwa.
Whoever is born, born of God through Jesus Christ.
Kuzaliwa na Mungu ni kwa njia ya Yesu Kristo. Maandiko yanatuambia Yesu Kristo ndio mwana pekee wa Mungu.
Scripture tells us that Jesus Christ is the only Son of God.
Kwa hiyo unapomwamini mwana pekee unafanyika mwana wa Mungu.
So when you believe the only Son, you become the Son of God.
Amen. Ndio maana kwenye Yohana 1:12 Anasema wale ambao waliamini ile jina ndio waliopewa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu.
This is why In John 1:12 say, they that believe in his name have been given the right, the power to be the children of God.
Those who believed in his name,
Wale waliomwamini katika jina lake
they were given what? The power to become.
walipewa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, uwezo wa kufanyika.
The power to become. So our birth is a process
Kwa hiyo kuzaliwa kwetu ni mchakato kupitia Yesu Kristo.
through Christ Jesus. Now we receive victory.
Sasa tunapokea ushindi.
Actually, we find victory in our nature.
Yaani kiukweli tunakuta ushindi wetu kwenye hali asili yetu, in our nature of being born again, that already we are victors.
Kwenye asili yetu ya kuzaliwa mara ya pili, kwamba tayari si washindi. Mtu ambaye ametambua nguvu ya ushindi dhidi ya dhambi anaichukia dhambi kutoka ndani ya moyo wake.
A person who has understood the power of victory, the victory over sin, hates sin from the bottom of his heart.
Hasubiri kukemewa, hasubiri kuchunguzwa, kutoka ndani ya moyo wake anaichukia dhambi.
He's not waiting for rebukes. He's not waiting for investigation. But from the bottom of his heart, he hates sin.
Maisha tuliyoitiwa
So the life we've been called up to is the life of purity, the life of, because the will of God, the perfect will of God,
ni maisha ya usafi, ni maisha ya utakaso, kwa sababu mapenzi makamilifu ya Mungu yanatimia kwa watoto wa Mungu
becomes real in the children of God
walio katika hali ya utakatifu.
that are in righteousness.
Ndio maana kwenye waraka wa kwanza wa Paulo mtume kwa Wathesalonike
This is why in First Thessalonians,
sura ya 5 mstari wa 4 na wa 5, endelea.
I think it's chapter
Waraka wa kwanza wa Thesalonike 5:4, wa kwanza wa Thesalonike 5, kila aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, isipokuwa yeye hujilinda.
5 verse 4, whoever is born of God does not sin, but he keeps himself from evil.
The fact that you are a born of God,
Wewe kuzaliwa kupitia Mungu,
you don't have power to sin.
hauna nguvu ya kutenda dhambi.
Hallelujah. Anasema hebu endelea mstari wa 5. 4 4 4 4 5 4 4 5. Hebu nenda mstari wa sura ya 4 mstari wa 5.
Sura 4.
Sura ya 4 mstari wa 5. Anasemaje? Kuanzia mstari wa 3.
1.
Kuanzia mstari wa 3.
Yeah.
Maana hayo ndiyo mapenzi ya Mungu.
For this is the will of God,
Anasema kutakaswa kwenu, mwepukane na uasherati.
your sanctification, that you should abstain from sexual immorality.
For this is the will, number 3. For this is the will of God, even your sanctification, that you should abstain from fornication.
Is the will of God, your sanctification. You should abstain from sexual immorality.
He doesn't say that because you are born of God, there is no fornication around you.
Asemi kwamba kwa kuwa umezaliwa na Mungu kwamba hakuna dhambi za zinaa.
The sin of fornication and adultery is there. But you as a child of God, you have power to abstain.
Uasherati bado upo, lakini wewe kama mtoto wa Mungu una nguvu za kushinda,
Amen. Anasema maana hayo ndio mapenzi ya Mungu.
because that's the will of God.
Kwa hiyo nakwambia mapenzi makamilifu ya Mungu yanatimia kwa watoto wa Mungu katika mahali pa utakatifu.
So the perfect will of God is accomplished in the children of God in purity.
Haleluya. Mahali pa utakatifu.
In purity.
Kwa anasema hayo ndio mapenzi ya Mungu.
So that's the will of God.
Muepukane na uasherati, kutakaswa kwenu, kwa sababu tumetakaswa, tumefanywa kuwa safi.
That you abstain from sexual immorality. We've been sanctified, we've been made pure.
So do not allow anything that is impure
Usiruhusu kitu kilicho kichafu
kikuchafue.
to dirtify you.
Amen.
Amen.
Angalia mstari wa 4 anasemaje? Mstari wa 4.
Look at verse 4.
Kila mmoja wenu
That each of you should know,
afanye nini? Kila mmoja wenu afanye nini?
na ajue,
Tunaona kwenye maandiko au haionyeshi?
ajue, ajue kuweza mwili wake utakatifu na heshima.
Kila mmoja afanye nini? Ajue kufanya nini? Katika utakatifu na heshima. Yaani nikwambie, unaweza ukawa ni mtu ababa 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 ababa, lakini if you don't live a righteous,
You might be like, baba, baba. Lakini kama auishi maisha masafi ya haki na utakatifu, uishi maisha matakatifu,
you don't live holy, hizo bakababa zako
hizo those tongues of yours,
shetani anaweza kukusindikiza, anaweza kushirikiana na wewe. Yaani ukipiga baba anasema ebe.
the devil can cooperate with you.
Nisikilize kwa sababu nataka unielewe kitu kimoja. Amen.
Listen to me carefully.
Kwa sababu when you are holy,
Because unapokuwa mtakatifu,
it means the way that God he has sanctified us, we have been purified.
namna Mungu alivyotutakasa, tumetakaswa.
One of the signs that we are the chosen of God is the way that we are holy.
Ishara mojawapo kwamba sisi ni wateule wa Mungu ni namna tulivyo watakatifu,
That thing, it differentiates us from the things of this world.
na hicho ndicho kinatofautisha na mambo ya ulimwengu, ni kitu kinachotofautisha na wengine, na pia
It differentiates us from others. And it is also the real meaning of carrying the image and the likeness of God.
ndio maana halisi ya kubeba sura na mfanano wa Mungu.
Moses dwells in the presence.
Musa alikaa kwenye uwepo
You remember in the book of Exodus, it is Exodus, like chapter, is it chapter 40 or 30?
kwenye kitabu cha Kutoka.
Something like Moses, he dwells in the presence of God. He was praying.
Musa alikaa kwenye uwepo wa Mungu akiwa safi, amefunga siku 40, kiasi kwamba
He fasted for 40 days to the level that the reflections of the glory of God
utukufu wa Mungu ulikuwa unaonekana usoni kwake.
was seen on his face. Even people couldn't look at him kwa sababu alikuwa amejaa utukufu.
Hata watu hawakuweza kumtazama because he was full of the glory.
Sio uso wangu unakwenda pamoja nawe. Nitafutie mahali ambapo watu waliona uso wa Musa unang'aa kama jua wakajificha. Haleluya.
Amen.
Watu wakajificha. Kwa nini?
So people are hiding
Kwa sababu uso wa Musa ulikuwa uking'aa.
because Moses' face was shining of the glory of God.
Amen. 34 pale. 34 mstari wa 35. 34 35, 34 35. Kutoka 34 35. Uso wa Musa ulikuwa uking'aa. Huyu mtu alikaa kwenye uwepo wa Mungu katika Agano la Kale.
He was in the presence of God.
Wana wa Israeli wakauona uso wa Musa ya kuwa ngozi ya uso wake Musa iling'aa.
And the Israelites saw the face of Moses.
Iling'aa. Naye Musa akautia utaji juu ya uso wake tena hata alipoingia kusema.
Moses put the veil upon his face.
His face was shining to the level that he covered it so that he can talk to them.
Uso wake ulikuwa unang'aa kiasi kwamba alifunika uso wake ili aongee nao.
He dwells just for 40 days in the presence of God.
Alikaa kwenye uwepo wa Mungu kwa siku 40.
Now think about today in the new covenant.
Asifikiria leo kwenye Agano Jipya tunafanyika watoto wa Mungu kupitia imani yetu katika Kristo, na hiyo ndio uhalisia wetu.
We become children of God through our faith in Christ Jesus. That is our nature. We are carrying the image and the likeness of God.
Tumebeba sura na mfano wa Mungu.
How do we appear from the realm of the Spirit?
Sasa kwenye ulimwengu wa roho nafikiri tunafananaje?
Before you want to see the manifestation physically, from the secret place, how do you appear?
Kabla hujaona kimwili, kwenye sehemu yako ya siri, namna gani unafanana?
How do you appear? Hivi unajua mtu anapoishi maisha ya dhambi
You know, when you live in sin, it's for your own loss.
ni kwa hasara yake mwenyewe. Kuna mtu anafikiri akiishi maisha ya dhambi amemuumiza Mungu.
So the people, they say when they live in sin, they hurt God's heart.
Anamuonea huruma Mungu.
And they pity God.
Kumbe Mungu anakuonea huruma wewe.
But God is pitying you.
Kwa sababu dhambi inakuzuia wewe, haimzuii Mungu.
Because sin limits you. It does not limit God.
Soma kwenye Isaya 59 mstari wa kwanza na wa pili.
When you read in Isaiah chapter 59, verse 1, 2, Isaiah chapter 59,
Isaya 59 mstari, mbona watu wamepoa hivyo wanataka kutubu? Mstari wa kwanza na wa pili.
verse 1 and 2.
Mstari wa anasema hivi, tazama mkono wa Bwana ukupunguka, wala usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia.
Behold, the Lord's hand is not shortened.
Lakini maovu yenu yamewafarakanisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake msiuone, hata hataki kusikia.
Your iniquities are separated between you and God, and your sins have hid his face from you.
Sasa hii ni katika Agano la Kale, lakini nataka uelewe kitu kimoja kwamba dhambi haimzuii Mungu kumuona mtu.
Now, this is the Old Testament. I want you to understand something. That sin does not prevent.
Dhambi inamzuia mtu.
Sin prevents people.
Amen. Dhambi haimtesi Mungu.
Sin does not torture God, but it tortures person.
Dhambi inamtesa mtu. When we are talking about our victory over sin, think about yourself.
Tunapoongelea ushindi dhidi ya dhambi, hebu jifikirie.
Amen. Na hiyo ndio itakusukuma kumwamini Mungu. Because you are decision to live holy is for your own benefit.
Kwa sababu wewe maamuzi yako ya kuishi maisha matakatifu ni kwa faida yako mwenyewe.
There's a lot of doors that God, He wants to open for your life.
Kuna milango mingi ambayo Mungu anataka afungue kwenye maisha yako.
A lot of blessings and opportunities.
Kuna baraka nyingi na fursa nyingi,
But because you are into the place of sin, you are missing what it has already released for your life.
lakini kwa sababu uko kwenye sehemu ya dhambi, unakosa kile ambacho kimewekwa kwenye maisha yako,
Because the package that is released, it is not for sinners.
kwa sababu package iliyoachiliwa sio ya wenye dhambi, ni kwa ajili ya watoto wa Mungu, ni kwa ajili ya wenye haki.
It is for the children of God. It is for the righteous. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Anasema maovu yenu ninyi ndio yamewafarakanisha.
It says your iniquities have separated you from God.
Maovu yenu ninyi yamewafarakanisha.
Ulimwengu wa roho una kanuni nyingi.
The spiritual realm has many principles.
Ndio maana natamani uwe na kiu sana ya kujifunza.
This is why I want you to have the hunger and thirst to learn.
Unaweza ukafikiri ni kitu kimoja tu kinakuzuia kupokea vitu,
You might think that it's only one thing preventing you from receiving.
lakini kumbe kuna kitu ambacho unakishikilia.
But maybe there's something you're holding on.
The thing you are holding,
Kitu hicho ulichokishikilia.
that thing is defiles you. It defiles you and it causes some things that you need, you are unable to receive them because sin causes spiritual blindness.
Hicho kitu ndo kinakuchafua na kinasababisha baadhi ya vitu ambavyo unavihitaji ushindwe kuvipata, kwa sababu dhambi inasababisha upofu wa kiroho.
It is the cause. Sin is the door for spiritual attacks.
Dhambi ni mlango wa mashambulizi ya kiroho.
Sin is the door for spiritual attacks.
Dhambi ni mlango wa mashambulizi ya kiroho.
Ndoto za mtakatifu hazifanani na ndoto za mwenye dhambi.
A righteous man's dreams are different from a sinner's dreams.
Unajua kuna mtu akisikia hivi anaumia moyo, mtu kwa nini unasema tubu sasa uokoke.
So there's the people that are like, oh, why are you saying that?
Amen.
Just repent and be born again.
Toka huko, kataa kukaa kwenye dhambi.
Just refuse to be in sin.
Kataa kuwa mchafu.
Refuse to be dirty.
Ngoja nikusaidie vitu vichache.
Let me help you with some things.
Tunapozungumzia ushindi dhidi ya dhambi,
When we speak about sin over or victory over sin, the first thing, know that
namba moja, fahamu kwamba hauwezi kushinda dhambi kwa nguvu zako mwenyewe.
you cannot overcome sin with your own strength.
Mtu yoyote asiye na Yesu
Any person without Jesus is a sinner.
ni mwenye dhambi. You cannot overcome sin by your own power.
Huwezi kushinda dhambi jamani, kwa nguvu zako.
You don't have power to overcome sin.
Hauna nguvu ya kushinda dhambi.
You don't have strength to overcome sin.
Hauna uwezo wa kushinda dhambi.
Toka mwanzo, even some servant of God, they fall into sin.
From the beginning, hata baadhi ya watumishi wa Mungu wanaanguka kwenye dhambi
Amen. From the beginning, they fall into sin.
toka mwanzo yani.
But God sent Jesus Christ for our lives.
Lakini Mungu alimtuma Yesu Kristo kwa ajili ya maisha yetu.
Now we are talking from the place of new covenant.
Sasa ninaongelea kutoka kwenye agano jipya.
Kwa hiyo hatujifichi kwenye kichaka cha Daudi.
So we are not hiding in the bushes of David.
Hatujifichi kwa Suleimani.
We're not hiding in Solomon's.
We are better than Solomon and David
Sisi ni zaidi ya Sulemani na Daudi kwa kila ambacho Yesu amefanya kwa maisha yetu.
because of what Jesus has done for our lives. We are better than the prophets
Sisi ni zaidi ya wale manabii kwa sababu tunaishi kwenye agano jipya.
because we are living into the era of the new covenant. Amen.
Amen.
Kwa hiyo Mathayo 1:21 inasema yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao.
So in Matthew 1:21, he will save his people from sin.
Mungu hakuwa anakaa ndani yao kwenye agano la kale.
God wasn't abiding in a man in the Old Testament.
Kwenye agano jipya Yesu Kristo anakaa ndani yetu.
But in the New Testament, Jesus abides in us.
Kwa hiyo uhakika wa ushindi wetu dhidi ya dhambi ni kwa sababu ya Yesu tuliyempokea.
So the surety of our victory over sin is because of Jesus that we've received.
Ni kwa sababu ya upako tuliopokea.
It's because of the anointing that we've received.
Haleluya.
Amen.
Ni kwa sababu ya neema tuliyoipokea.
It's because of the grace that we've received.
Kwa hiyo ninapozungumzia ushindi dhidi ya dhambi,
So when I talk about victory over sin,
usitazame au kufikiri kwenye misuli yako.
do not think in your muscles, come on.
Amini kwenye nguvu ya Yesu aliyoko ndani yako.
Believe in the power of Jesus that is in you.
Kama unavyosema kwa ujasiri, siwezi kuwa mgonjwa, siwezi kuugua, siwezi kufa, Yesu yuko ndani yangu, ninao uzima wa Mungu.
Like you say confidently, I cannot be sick. I cannot be sick. I cannot die. Jesus is in me. I have eternal life.
You have to be confident
Lazima uwe na uhakika sasa na ujasiri wa kukiri na kutamka kwamba siwezi kutenda dhambi kwa sababu Yesu anakaa ndani yangu.
to decree and declare that I cannot sin because Jesus is in me. I cannot sin because Jesus is in me.
Siwezi kutenda dhambi kwa sababu Yesu anakaa ndani yangu.
I am holy. I live the righteous life.
Mimi ni mtakatifu, naishi maisha ya haki.
I manifest holiness every day.
Mimi naishi maisha ya haki kila siku.
My spirit is holy.
Roho yangu ni safi, nafsi yangu, mwili wangu ni safi, kila kitu kuhusu mimi ni safi na haki na usafi.
My soul is holy. My body is holy. Everything about me is holy, righteous and pure. Teach your body to hate every sin.
Fundisha mwili wako kuchukia dhambi.
Teach your spirit to hate every sin.
Fundisha roho yako kuchukia uchafu.
Let your spirit understand
Roho yako ielewe madhara ya dhambi na furaha ya kuishi maisha ya haki.
the danger of sin and the joy of living the righteous life. The life that we have been given by Jesus free by his grace.
Maisha tuliyopewa na Yesu bure kwa neema yake.
Hallelujah.
Amen.
Tuko pamoja. Kwa jambo la kwanza, mimi fahamu huwezi kushinda dhambi.
You cannot overcome sin with your own strength.
Ushindi wetu dhidi ya dhambi ni kwa sababu ya Yesu aliyoko ndani yetu.
Our victory over sin is because of Jesus who is in us.
Lakini jambo la pili, amini inawezekana kuishi maisha matakatifu.
But the second thing, believe that it's possible to live a righteous life.
Inawezekana kuishi pasipo kutenda dhambi milele.
It is possible to live without sinning forever. It is possible because of Jesus you've received.
Inawezekana kwa sababu ya Yesu uliyempokea. Maandiko yanatuambia kwenye Marko 9:23, yote yanawezekana kwake aaminie.
Scripture tells us in Mark chapter, everything is possible to whom who believes.
Yote yanawezekana kwake aaminie.
All things are possible to whom who believes.
Moja ya jambo ambalo linawezekana kwa anayeamini
One of the things that is possible to a believer
ni kuamini katika maisha matakatifu.
is believing in righteousness.
Inawezekana kuishi maisha matakatifu.
It is possible to live a holy life.
Amen.
Amen.
Sema nimeshinda dhambi kwa sababu ya Yesu aliyeko ndani yangu.
I have overcome sin because of Jesus was in me.
Amini inawezekana.
Believe that it's possible.
Watu wa dini wakishindwa kulitii neno wanaligeuza na kuwa fundisho bovu la kudanganya watu.
People who are religious, when they fail to obey the word, they just turn it to be a long doctrine to deceive people.
Tutamwombea marehemu, Mungu ampunguzie dhambi.
Always shall pray for the dead, that God may decrease.
Ni vichekesho sana.
That's so funny.
Yaani nilifikiri ni amuondolee, kumbe ni ampunguzie. Kwa hiyo zinapunguzwa ile, unajua maana ya kupunguza?
I thought it's to remove, but you know the meaning of decrease?
Maana yake hazijaisha, kuna zimebaki.
It means there's some remaining.
Na mbinguni hautaingia na dhambi chache.
Yes.
Kwa hiyo kweli kuna mtu anaishi duniani kwa faraja ya kufanyiwa misa ya kupunguziwa dhambi.
So the people living here, and they're comfortable that they will pray for them after their death.
You don't have an opportunity to live a holy life except here on earth.
Hauna fursa ya kuishi maisha haki isipokuwa hapa duniani.
If you will not accept a walk with Jesus here on earth, there is no another opportunity.
Usipokubali kutembea na Yesu hapa duniani, hauna fursa nyingine jamani.
There is no another opportunity.
Hauna fursa nyingine.
Kama yaani usije ukajifariji hata kwenye harusi yako kwenye msiba wako tukakusanyika maaskofu, mitume, manabii, mapadri, wachungaji na makuhani, tukakumwagia na mafuta na maji ya upako na chumvi
So don't comfort yourself. Even during your funeral, even when the bishops, apostles, prophets come, the priests, even the priests, even if we pour water, salt, anointing oil, and everything,
na udongo wa upako, tukakupiga na maepo ya upako na matikiti ya upako kama yapo, hauamki. Amen.
you will not wake up, my friend.
Hiyo haisaidii.
That will not help.
It will haisaidii.
It will not help.
That cannot cause salvation into healing.
Jamani, haisaidii wala haileti wokovu.
Now you are dead.
Sasa umeshakufa ndio hivyo.
Amen. You are dead. The only time you have to make right decision is here on earth.
Umeshakufa. Muda pekee ulionao wa kufanya maamuzi sahihi ni sasa hivi.
When I was growing up from the church of my parents,
Nilipokuwa nikikua kutoka kwenye kanisa la wazazi wangu,
I received Christ Jesus while I was in school.
nilimpokea Yesu nilipokuwa mwanafunzi.
Then I decided I will continue to stay in that church.
Sasa nikaamua nitaendelea kukaa hapa kanisani.
We started a group where we were praying, we were studying the Word of God.
Tukaanza kikundi ambapo tunaomba, tunasoma neno la Mungu.
But we faced a lot of resistance, not from witches.
Lakini tulikuwa tunakutana na upinzani mwingi, sio kutoka kwa wachawi.
We faced resistance from pastors and evangelists in the church.
Tunakutana na upinzani kutoka kwa wachungaji, wainjilisti kanisani kwetu.
I remember one time we decided to take a long fast and prayer.
Nakumbuka siku moja niliamua, nikasema nafunga muda mrefu naomba.
And one of the man of God in the church,
Kuna mtumishi mmoja wa Mungu humo kanisani.
charm falls from his body.
What?
Charm.
Irizi.
He has a charm, an evangelist.
Alikuwa na irizi. Mwinjilisti jamani kavaa mwinjilisti kavaa irizi bwana.
An evangelist, a charm. I said, my God, a charm.
Mungu wangu. Irizi kabisa.
An evangelist.
Mwinjilisti.
There's other time there's a battle between these evangelists.
Na kuna wakati mwingine walikuwa wainjilisti wana maugomvi.
And one of them, he was terrifying the other.
Na mmoja wake alikuwa anamtisha mwenzake.
You don't know me.
Unijui wewe, nitafanya kitu.
I will do something for you. You wait, you will see.
Hebu subiri utaona.
I remember one of our grandma, she told us, you see, the other evangelist, people, they are afraid of him
Na ninakumbuka bibi yetu mmoja akatuambia, unaona wainjilisti wengine watu hata wanamuogopa
because he comes from witch doctor's family.
kwa sababu anatoka kwenye familia ya kiganga.
He is an evangelist, but when it comes to,
Ni mwinjilisti ila kwenye kupuliza anajua, usimuone hivi.
he knows how to do it. So when I was growing up, Jesus told me something.
Kwa hiyo nilivyokuwa nakuwa, Yesu aliniambia kitu.
Because I made a certain
Kwa sababu
wrong vow. I vowed wrongly.
nilifanya agano la kikosa, nadhiri mbaya, wrong vow.
Niliweka nadhiri mbaya. Nikasema nitakaa hapa kanisani, nitaendelea kumtumikia Mungu hapa kwenye hili dhehebu maisha yangu yote.
I said I will remain to this church, I'll be here all my life.
Kama nimechanjiwa hilo dhehebu, utafikiri hilo dhehebu ndo Mungu.
Like that denomination was God.
Kwa hiyo nikawa nimeweka hicho kiapo.
So I put that vow.
God, I know two things can happen.
Lakini sasa najua kuna vitu vipi vinaweza kutokea.
Either I lost everything that I received from Christ.
Nipoteze kila kitu nilichopokea kutoka kwa Kristo,
I will lose even what God has invested in me. I will become an ordinary person.
nitapoteza na kile Mungu alichoweka ndani yangu, niwe mtu wa kawaida, niwe mnafiki,
I will become a hypocritic person. I will never serve God truly.
na kama nilivyo sitamtumikia Mungu kiukweli.
So I decided to step out.
Kwa hiyo nikaamua nitoke kwenye hilo kanisa.
Hallelujah. And it is not sin.
Amen. Na wala hata sio dhambi.
Kumbuka sijamwacha Yesu.
Remember, I did not leave Jesus.
Na hilo dhehebu kumbuka sio la shetani.
And that domination is not of the devil.
Lakini mahesabu yangu na Mungu wangu yalinionyesha siwezi kukua nikiwa pale.
But my decision with God showed me that I cannot grow when I'm in that church.
Siwezi kuendelea nikiwa pale.
I cannot go forward in that church.
Sitaweza kumtumikia Mungu nikiwa pale.
I will not serve God in that church.
Because it even some
Kwa sababu hata baadhi hata visheria sheria pale,
protocols there, it was hindering Holy Spirit directly.
yani vilikuwa hata vinamzuia Roho Mtakatifu.
I've never seen anyone speak in tongues.
Yani hata sikuona mtu akinena kwa lugha.
Healing, I've never seen healing.
Yani sikuwahi kuona hata uponyaji.
Hallelujah. Why am I telling you?
Kwa nini nakwambia hivi?
Inapofika kwenye swala
When it reaches a point
la wokovu wako,
of your personal salvation,
Kristo ni kielelezo.
Christ is an example.
Amen.
Amen.
Acha kusema ngoja naangalia.
Don't say, I'm just looking.
Sio RGG, sio sijui nini nini, sio hayo majina ya makanisa.
No, it's not an RGG. It's not about the name of the church.
Christ, Kristo ndio kielelezo.
Christ, yes. Christ is an example.
Kristo ndio kielelezo.
Christ is an example.
Kwa hiyo linaweza likaibuka dhehebu likakwambia haiwezekani kuwa mtakatifu, mnadanganya.
So a denomination can rise up and it says you cannot be holy, you're just being risky.
Inaweza ikaibuka dini ikakwambia mnadanganya tu, hakuna uponyaji hapa.
A religion can raise and they say, oh, there's no healing, you're cheating. It's just don't look at the religion.
Usiangalie dini, muangalie Yesu Kristo.
Look at Jesus.
Muangalie Yesu Kristo.
Look at Jesus.
Muangalie Yesu Kristo.
Look at Jesus.
Ninaongea tu kwa uhuru. Dini tunaziacha, lakini Yesu hatumwachi.
I'm speaking freely. We can leave religion, but do not leave Jesus.
Dini tunaziacha, lakini Yesu hatumwachi.
Yesu jamani hatumwachi.
Yaani ukitaka ugomvi na sisi, tuambie tumwache Yesu.
If you want a battle with us, tell us to leave Jesus.
Kwa sababu aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye.
Because he who is Christ is one spirit with him.
Sio aliyeungwa na dini, sio aliyeungwa na dhehebu.
Not the one made of religion.
Tunayapenda, Mungu ayabariki, lakini yanaachwa. Ukiacha unakuwa kichaa.
But they can be left.
Sasa kama nikiacha dhehebu nakuwa kichaa, je, nikimwacha Mungu si ndo nakufa kabisa?
Oh yeah.
Sasa si bora niwe kichaa tu nitapona.
Yes, in Jesus' name.
Kama kuna ukichaa. Kwa hiyo ukichaa ndio huu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ushindi wetu dhidi ya dhambi
Our victory over sin, it's not by our own power.
sio kwa nguvu zetu, ni imani yetu katika Kristo.
It's our faith in Christ Jesus.
Amini kwenye maisha matakatifu.
Believe in righteousness and holiness.
Waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 15.
1 Peter 1:15.
Waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 15.
1 Peter chapter 1 verse 15.
Amini katika utakatifu.
Believe in righteousness and holiness.
Amini katika, nilipokuwa ninakuwa katika wokovu mpaka hapa nilipo, nimeandika hata kwenye kitabu changu kimoja, niligundua kwamba vita ya shetani na watakatifu ni utakatifu wao.
When I was growing up in salvation, till where I am today, I've even written in my book, I realized that the devil's battle with the righteous people is their righteousness.
What provoke devil and makes him hungry is when he sees you, you continue to live a righteous and holy life.
Kinachomchukiza shetani ni pale anapokuona unaishi maisha ya haki.
He wants to defile your heart.
Yaani anataka akuchafue, anataka ushikilie mavitu moyoni, anataka uwe na mauchungu moyoni, yaani anataka upige umbea, uwasengenye wenzako, anataka ukae kwenye umbea, anataka uende kwenye uasherati, uanguke kwenye matamaa ya mwili na matamaa ya macho na makiburi ya uzima,
He wants you to hold a certain grudge. He wants to hold bitterness in your heart. He wants you to discuss some things, to talk others in the wrong way. He wants you to gossip. He wants you to fornicate. He wants you to fall into the lust of the flesh and the lust of eyes and the pride of life. Because he know the only thing that he cannot.
kwa sababu anajua kwamba kitu pekee ambacho God prospers us financially,
Mungu anatufanikisha kiuchumi. God give us, he can give us, we are not poor in Christ.
sisi sio maskini katika Kristo.
Hallelujah. Lakini I want to tell you something.
But nataka niwaambie, hata
Even devil, even Satan, he can give people money.
shetani anaweza kuwapa watu fedha, kuwatajirisha. Jamani,
Kumbuka alichomwambia Yesu kwenye ile Mathayo sura ya 4.
remember what he told Jesus in Matthew: if you worship me, I will give you everything.
Ukinisujudia nitakupa vyote. Some people, they have decided to go and to bow to the evil altars.
Kwa hiyo kuna watu wameamua Bwana wamuinamie shetani wapate mali.
Kuna watu wanatoa kafara wao, wanajitoa kafara wao, wanatoa and they get money.
They are sacrificing themselves by giving sacrifice to get money, kupata utajiri wa dunia hii.
They get the riches of this world. The only thing that devil, he cannot give you is the holy life.
Kitu pekee ambacho shetani hawezi kukupa Ni maisha matakatifu.
It's the holy life.
Ni maisha matakatifu.
He cannot give you a holy life.
Hawezi ng'o, hawezi kupa.
Amen.
Amen.
He cannot give you a holy life.
Hawezi kupa.
Devil, he can give people wives, he can give people husbands.
Shetani jamani anaweza akampa mtu mke, mme.
The same thing God gives people.
Lakini pia Mungu anakupa mme, anakupa mke.
But Satan, he cannot give you
Lakini shetani hawezi kukupa utakatifu hata siku moja.
holiness, victory over sin.
Hawezi kukupa ushindi dhidi ya dhambi.
He cannot give you.
Hawezi.
Hallelujah. Anaambia yote nitakupa ukiniangukia na kusujudia.
Say, if you bow to me, I will give you everything.
Kwa hiyo shetani anajipambanua kwamba ninao uwezo wa kuwapa mali, ninao uwezo wa kuwapa fedha, lakini mkinisujudia.
So the devil is telling people that I have ability to make people rich if only you worship me.
Na nashangaa sana watu wanapojiuliza, mbona mtu anaishi maisha ya dhambi anafanikiwa? Anafanikiwa. Sio kila mafanikio yametoka kwa Mungu.
Yeah, amen.
Amen.
Not every prosperity is from God.
Kwa hiyo wewe usikasirike, sio kila mafanikio yametoka kwa Mungu.
So don't be angry.
Waraka wa kwanza Petro sura ya kwanza mstari wa 15.
First Peter chapter 1 verse 15.
Anasema bali tusome kwa pamoja wote, 1 2 3.
Bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi weni watakatifu katika mwenendo wenu.
Ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu mmoja. Iweni watakatifu Jumapili kwenye kitubio, iweni watakatifu Jumatatu, Jumanne, katika mwenendo wenu,
No, no, wote. Be holy.
katika mwenendo wenu. If I'm not mistaken, is it First Timothy 4:12 ambayo 4:12 ambayo Paulo anamwambia mtu yoyote asiudharau ujana wako, bali uwe kielelezo.
Asiudharau. Yes, yes.
Amen. First Timothy 4:12, bali uwe kielelezo.
Yeah. Kielelezo. But be an example.
Do not allow anyone to despise your youth, to despise your salvation.
You. Mtu asiudharau ujana wako, wokovu wako.
Ndio maana unashangaa mtu alikuwa anaishi maisha ya dhambi.
This is why you say somebody is living in sin.
Nakwambia vita ya kwanza shetani afanya watakatifu ni utakatifu wako.
The first battle against righteousness is your holiness.
Amekuja tayari ameshajazwa na Roho na anaomba na anashuhudia, alafu anaanza kuwindwa mara zinaa, mara uchafu.
And they start walking in adultery.
Hajui kwamba shetani anataka kuchinja thamani aliyoipokea.
The devil is after your righteousness.
Amen. Anasema mtu awaye yote asiudharau ujana wako, bali uwe kielelezo kwa waaminio katika usemi na mwenendo na katika upendo na imani na usafi.
Let no man despise you, but be an example of believers in word, conversation, charity, in spirit and faith and purity.
You have to be an example also in purity.
Lazima uwe kielelezo hata katika usafi, uwe msafi as a child of
Be pure kama mtoto wa Mungu. Amen. Kataa. Ndio maana waraka kwanza Yohana 5:18 anasema aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi isipokuwa hujilinda.
whoever is born of God, but keeps himself.
You have big. Nilikuwa na nilisoma na andiko likawa linanipa shida.
I was reading this scripture.
Huu ulinzi unatoka wapi? Nikajua kwamba we have been given power the day we received Jesus Christ according to John 1:12.
Tumepewa nguvu siku ulipookoka, kulingana na Yohana wa kwanza 1:12, ulipokea nguvu ya kufanyika, ya kufanyika.
We received the power to become, the power to become. We have power. Kwa hiyo kila mmoja you have to be conscious. Lazima ufahamu you have overcome the sin.
Lazima ufahamu umeshinda dhambi.
Amen. Anasema iweni watakatifu kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu.
It says, be holy as he who called you is holy.
Msifanane naye tu kwenye miujiza, fananeni naye pia kwenye utakatifu, kwenye hiyo hali ya usafi.
Yeah. Be like him in holiness as well, in purity.
Waebrania 4, Waebrania 12, zito Waebrania 12 ngapi?
Hebrews 4,
4, si ndivyo? Anasema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hakuna mtu atakayemuona Mungu asipokuwa nao.
ambao hakuna atakayemuona Mungu pasipo huo.
There is the so-called holiness.
No, there's something kinaitwa utakatifu.
It has to be found in a child of God.
Lazima upatikane kwenye mtoto wa Mungu.
It has to be found in the child of God. It's a mark that you are a born again.
Lazima upatikane. Kama ni alama ya kwamba umeokoka, umezaliwa na Mungu, wewe ni mtakatifu.
You are a born of God. You are holy. Amen.
Amen.
Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na utakatifu ambao hakuna mtu atakayemwona Mungu asipokuwa nao.
Pursue peace with all men.
Tukirudi kwenye waraka wa kwanza Petro 11, ile waraka wa kwanza Petro 1:15 hadi 16. Sema Roho Mtakatifu, ninaamini kwenye neno lako.
Holy Spirit, I believe in your word.
Ninaamini kama ulivyosema.
I believe like you said, that as your word says, this is what I believe.
Kama neno linavyosema, ndivyo ninavyoamini. Bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi weni watakatifu katika mwenendo wenu wote. Maana Yesu Kristo analitazamia kanisa la namna hiyo.
Jesus Christ, looking at the church of that time, church that is pure, the church that is holy.
Kanisa safi, kanisa takatifu. Amen.
Amen.
Mstari wa 16 anasema,
Verse 16 says,
16, kwa maana imeandikwa, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu.
because it is written, be holy, for I am holy.
Kuna watu wanaishi kwenye maisha ya dhambi kwa sababu ya watu wengine.
There are people living in sin because of other people.
Ile kwamba wengi wanafanya
The extent that many people commit sin does not mean it's right.
haimaanishi kwamba ni sahihi. Kuna mtu mwingine anaweza shetani akamdanganya. Unaona mwingine alirudi nyuma tu ile.
There's some people that the devil is deceiving.
Hata wewe tu unaweza ukarudi zako nyuma hata kusemesha chochote.
They backslide and the devil just say, just backslide, you're matured.
Wewe ni mtu mzima bwana. Kumbe shetani anataka kuchinja na kuharibu maisha yako.
But the devil wants to kill and destroy your life.
Usiruhusu shetani kuharibu maisha yako.
Do not allow the devil to destroy your life.
Tembea kwenye ule ushindi uliopewa na Mungu.
Walk in the victory that you've been given by God.
Zaburi ya 16 mstari wa 3.
Psalms
Zaburi ya 16 mstari wa 3.
chapter 16 verse 3.
Anasema watakatifu walioko duniani, hao ndio walio bora, hao ndio ninaopendezwa nao.
Righteous that are in the earth now.
Hasema watakatifu walioko mbinguni. Anasema walioko duniani. Walioko duniani, hao ndio walio bora. Watakatifu, the saints that are in the earth and to the excellent in whom is all my delight.
In the earth, excellent, who all my
Hawa watakatifu walioko duniani.
the right saints that are in the earth.
Hebu kila mmoja fanya maamuzi kwenye moyo wako, niwe mmoja wa watakatifu walioko duniani, kwa sababu Mungu ananitazama mimi kama mimi.
Everybody make a decision to be one among the saints on earth, because God sees you personally.
Mithali 15 mstari wa 3 nasema, macho ya Bwana yako kila mahali, yakimchunguza mtu mbaya na mtu mwema.
And Proverbs says, the eyes of God are everywhere, seeking and finding the evil and the There's no you can hide.
Kwa hiyo hakuna mahali naweza kujificha. Sipaswi kufikiri kufanya mambo fulani kimaficho.
Must not think of doing something in secret.
No, I have to be open before my God into a private place.
Lazima uwe mwazi mbele ya Mungu kwenye sehemu maisha yako ya hadharani yakawa matokeo ya maisha yako ya sirini.
My public life should be the product of my private life. Anasema macho ya Bwana yako kila mahali, yakimchunguza mbaya na mwema.
The eyes of the Lord are every place, beholding the evil and the good.
So there is no way you can hide yourself before the eyes of God.
Hawezi kujificha mbele ya macho ya Mungu.
He sees everything about you. He sees everywhere.
Anaona kila kitu kuhusu wewe, anaona kila sehemu.
So you have to decide to be true, to live the pure life
Kwa lazima uamue ili kuwa mkweli, kuishi maisha ya haki,
with an understanding that it is not by your power, it is by the power of God in you.
ukiwa na uelewa kwamba sio kwa nguvu zako, ni kwa nguvu za Mungu ndani yako.
Mungu anamwambia Kaini
God tells Cain
kwenye kitabu kile cha Mwanzo sura 4 mstari wa 7.
in Genesis 4:7, Genesis 4:7, sin is at your door, is waiting for you, and it desires you.
4:7, Mwanzo 4:7. Anamwambia dhambi iko mlangoni, inakuotea nayo inakutamani. Anasema lakini tazama, ya kupasa uishinde, kama ukitenda vyema hutapata kibali.
But you must overcome it. If you do good, won't you have favor?
Yaani manake Mungu alikuwa anamuonyesha wazi, the moment you are about to commit the sin that you want to commit, you are going to miss a certain favor.
This means that God was showing you. Unapokaribia kutenda dhambi ambayo unataka kufanya, unaenda kukosa kibali.
If you does it well, shall thou not be accepted? Amen. Ukitenda vyema hutapata kibali. Anasema usipotenda vyema, dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini yapasa uishinde.
You must overcome sin.
Walakini yapasa ufanye nini? Uishinde.
You must overcome sin.
Unaamini kwenye ushindi dhidi ya dhambi?
Do you believe in victory over sin?
Ni lazima ujihoji wewe binafsi kwamba okay, nataka kupokea kutoka kwa Mungu, mambo yangu yaende sawa.
You must ask yourself, yes, I want to receive from God for my things to move on.
Do you know that sin is enough to block everything in your life?
Unajua dhambi inatosha kuzuia kila kitu kwenye maisha yako.
You can stay in the church for a long time, others they testify.
Unaweza ukakaa kanisani maisha yote, watu wanashuhudia, wewe huna hata la kushuhudia,
They give testimony. You have nothing to testify because you have failed to define your life well to the place of righteousness and holiness.
kwa sababu umeshindwa kuweka maisha yako katika haki na utakatifu.
Umewekwa huru lakini bado umekaa katika utumwa.
You've been set free, but you're still in slavery.
Wayahudi wale, kusoma kitabu cha Matendo amini cha Yohana Mtakatifu sura ya 8 mstari wa 30. Yohana sura ya 8 mstari wa 30. Kila mmoja wetu lazima ufahamu dhambi inatosha kuwa kizuizi cha vitu vingi kwenye maisha, maisha ya uchafu, maisha ya uovu yanatosha kuwa kizuizi, yanatosha kukuzuia.
Everybody, you must understand, sin is enough limits to hinder everything in your life. It is enough. Evil is enough to prevent you.
Haleluya. Naye alipokuwa akisema nayo wengi walimwamini. 31. Wengi walimwamini. 31. Basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Mstari wa 32. Anasema tena mtaifahamu kweli nayo kweli itaweka huru. 33. 33 anasema wakamjibu, sisi tu uzao wake Ibrahimu, wala hatujawa watumwa wa mtu wakati wowote, nawe wasemaje mtawekwa huru? Angalia Yesu alichojibu 34, akamwambia, amin nawaambia, kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi.
Amen.
Hebu soma kila moja iliyoandikwa.
Yesu akawajibu, amin amin nawaambia, kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi.
Yesu akamwambia, amin amin nawaambia, kila atendaye dhambi ni mtumwa wa nini? Kila atendaye dhambi ni mtumwa wa nini?
Wa dhambi.
Ni mtumwa wa nini? Amen. Anasema kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi.
Everyone who commits sin is a servant to sin.
Sasa kuna hapo amesema hiyo napenda hiyo ni KJV ametumia servant of sin. Yaani maana yake mtu anapotenda dhambi anakuwa mtumishi wa nini?
So when you commit sin, you become a servant of sin.
Wa dhambi. Maana yake dhambi ndio inamuendesha huyo mtu. Ukisoma kwenye Warumi 7:17, Paulo anaelezea he is trying to compare his life when he was living under the law and when he started to live under the grace of God.
So sin leads. Romans 7:17 analinganisha maisha yake akiwa chini ya sheria na chini ya neema.
Paulo mtume anasema kwenye kitabu cha Warumi 7 mstari ule wa 17 anasema basi kuanzia 16, tuende 16, 16, 16, 15 ili tuelewe vizuri.
Paul says in Romans
15 anasema 14, 14, 14 anasema kwa maana twajua ya kuwa torati asili yake ni ya rohoni, bali mimi ni mtu wa mwilini, nimeuzwa chini ya dhambi. Amen. Maana sijui nifanyalo, kwa sababu lile nilipendalo sifanyi nini?
siliteni.
Lile nilipendalo sifanyi nini?
Siliteni.
Anasema bali lile nilichukialo ndilo ninalolitenda. Lakini kama nikilitenda lile nisilolipenda, na ikiri ile sheria kuwa ni njema. Alafu anasema mstari wa 17, basi si mimi nafsi yangu ninayetenda hilo, bali ni ile dhambi ikaayo ndani yangu. Maanake dhambi na tabia inapokaa ndani ya mtu
So sin, when it dwells in a person, it produces more sin.
inazaa dhambi nyingine, inaita dhambi nyingine.
It calls out more sin.
Paulo anaeleza alipokuwa katika sheria alijikuta anafanya yale asiyotaka kuyafanya kabla hajaokoka.
Apostle Paul says when he was under the law, he did what he did not want to do.
Sasa alipookoka akagundua kilichokuwa kinamsukuma kufanya asilolitaka ni dhambi iliyokuwa inakaa ndani yake.
And now when he was born again, he realizes that what was pushing him to do what he didn't want, it's the sin that dwells in him.
Sasa mstari wa 18 anasema hivi,
Verse 18 says,
tusome kwa pamoja.
kwa maana najua ya kuwa ndani yangu, yaani ndani ya mwili wangu, halikai neno jema, kwa kuwa kutaka nataka, bali kutenda lililo jema sipati.
Kutaka nataka, bali kutenda lile jema si, kwa sababu dhambi imekaa ndani yake akiwa kwenye sheria.
Sipati. Because sin is in him. When he was under the law,
Sasa kwenye Warumi 6:14
now Romans 6:14, it says,
anafunua anasema hivi, dhambi haitawatawala ninyi,
sin will not have dominion over you anymore because you are not under the law, but under the grace.
kwa kuwa hamui chini ya sheria, bali chini ya neema. My God. Kwa maana dhambi haitawatawala, sema dhambi haitanitawala mimi,
Dhambi haitanitawala mimi
kwa sababu siko chini ya sheria,
kwa sababu siko chini ya sheria, bali niko chini ya neema.
bali niko chini ya neema. Anapozungumzia neema kwenye Waefeso 2, sorry, Waefeso 1:17.
So when it speaks about grace, Ephesians 1:7, 1, Ephesians 1:7,
Waefeso 1:7, Waefeso 1:7. Waefeso 1:7. Anasema katika yeye huyo kwa damu yake.
in him by his blood we have redemption of us.
No. Anasema katika yeye huyo, yes, katika yeye huyo kwa damu yake
Tunao ukombozi wetu na masamaha ya dhambi.
na nini? Kwa hiyo unapomwamini Yesu Kristo umepokea nini?
So when you believe in Jesus, you receive forgiveness.
Ukombozi. Umepokea msamaha wa dhambi. Kwa nini umesamehewa dhambi? Kwa sababu haupaswi kuendelea kukaa katika dhambi. Kwa nini umekombolewa kutoka kwenye dhambi?
Because you should not dwell in sin.
Kwa sababu haupaswi kuendelea kukaa katika dhambi.
You should not remain in sin.
Kuna mtu ambaye anakuja kuokoka, amekuja ibadani, amesikia habari njema, ameokoka.
Someone comes to
Yeye alikuja tu ameamini apone, lakini Yesu anamuingiza tena kwenye utumishi, anataka amtumikie.
believe the Lord peace.
Kwenye kila hatua, kuanzia hatua ya wokovu na hatua zote zinazofuata, zinakutaka uwe katika hali ya utakaso, zinakutaka uwe katika hali ya usafi.
Every step in salvation, they want you to be in sanctification, to be
Ndio maana Yesu Kristo akatuondolea dhambi kwa ukombozi.
This is why Jesus took away our sin.
Anasema ni sawasawa na wingi wa neema yake.
Say, according to the riches of his grace.
Maana yake hakuna wingi wa dhambi ulioshinda wingi wa neema.
There is no any.
Sasa ukirudi kwenye ile Warumi sura ya 6:14, tukiendelea kusoma anaelezea vizuri tuweze kuelewa kwamba haina maana kwamba tutende dhambi ili neema ipate kuwa nyingi, lakini maana yake ni kwamba hakuna dhambi ambayo imezidi wingi wa neema tuliyopokea.
In Romans 6:14, it says, there is no any sin greater than grace.
Mstari wa 15, mstari wa 15 amesema hatuwezi kutawaliwa na dhambi.
We cannot be dominated.
Anasema ni nini basi tufanye dhambi kwa sababu hatu chini ya sheria?
We cannot sin because we have grace.
Ametumia neno zuri, anasema God forbid, hasha, yani hapana. Anasema what then shall we sin because we are not under the law but under the grace? Amen. God forbid.
Anasema ni nini basi? Tufanye dhambi kwa sababu hatu chini ya sheria bali chini ya neema? Hasha, hapana. Kwa nini?
No.
Mstari wa 10 unaendelea, anasema 16. Anasema hamjui ya kuwa kwake yeye ambaye mnajitoa nafsi zenu kuwa watumwa wake katika kumtii, mmekuwa watumwa wake yule mnayemtii, kwamba ni utumishi wa dhambi uletao mauti, au kwamba ni utumishi wa utii uletao haki. Mstari wa 17 anasema lakini Mungu na ashukuriwe, kwa maana mlikuwa watumwa wa dhambi, lakini mlitii kwa mioyo yenu ile namna ya elimu ambayo mliwekwa chini yake. 18. 18 angalia, anasema na mlipokwisha kuwekwa huru mbali na dhambi, mkawa watumwa wa haki. Kwa hiyo uhuru wetu ni mbali na dhambi, sio uhuru katika dhambi.
So our liberty is setting us far from sin.
Sio kwamba neema, tumeokolewa kwa neema, tuko huru, tuko huru, tuko huru mbali na dhambi.
Not liberty in sin.
We are free from sin.
Far away from sin.
We are not free in sin.
Mbali na dhambi.
We are not free to sin. We are free from sin.
Ndio, tuko huru mbali na dhambi.
Haleluya. Na hiyo neema ndio ambayo tumepokea. Kwa neema ya Mungu inatusaidia kutembea katika utakatifu.
And that's the grace we receive. So the grace of God helps us to walk.
Kwa nini nakufundisha haya?
Why am I teaching you?
Kuna ahadi za Mungu, kuna mapenzi ya Mungu, kuna neno la Mungu, kuna mambo ambayo Mungu kuna unabii.
The promises of God. It's the will of God. It's the word of God. And there's prophecy.
Lakini kama uko mahali pa utakatifu, unaweza ukaona haya mambo sio ya kweli, sio halisi.
But if you're not in holiness, you might think that this is not real.
Haleluya. Kila mmoja lazima ujue umuhimu wa kukaa kwenye nafasi yako ya usafi na utakatifu uliopokea katika Kristo.
So you must understand the importance of being holy.
Mwandishi wa kitabu cha Ibrania 3:2 anasema tutapataje kupona
Hebrews said, how then shall we be saved if we do not guarantee greater salvation?
tusipoujali wokovu mkuu namna hii? Tusipoujali wokovu mkuu namna hii. Amen. Kwa hiyo wokovu tuliopokea ni wa thamani.
So the salvation we received is so precious.
Angalia 2:3. Wokovu tuliopokea ni wa thamani.
The salvation we received is so precious, so valuable.
Tunapaswa kuujali.
And we must value it.
Haleluya. Tunapaswa kufanya nini? Kuujali. Angalia 2:3.
Hebrews chapter 2, verse 3.
Anasema tutapataje kupona tusipoujali wokovu mkuu namna hii, ambao kwanza ulinenwa na Bwana kisha ukathibitika kwetu kwa wale waliosikia. Waebrania 2:3. Amen. Tutapataje kufanya nini?
How shall we escape if we neglect the greater salvation?
Haleluya. Simama kwa miguu yako.
Stand up on
Shata katoroba sota lika prandreba sota kapana. Mwito tulioitiwa ni mwito mtakatifu.
The call that we have is the call of holiness.
Wito kwenye wokovu tulioitiwa ni wito mtakatifu.
Call of salvation is holiness.
Wito wa utumishi tuliopokea ni wito mtakatifu.
Call of serving God is holiness.
Ushindi dhidi ya dhambi
Victory over sin comes from Christ Jesus.
unapatikana katika Kristo Yesu. Jumapili tuliona kwenye ile Mwanzo sura ya 5 jinsi ambavyo Enoko alitembea na Mungu kwa zaidi ya miaka 300
We saw on Saturday how Enoch walked with God for more than 300 years without sin.
pasipo kutenda dhambi. Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Ayubu sura ya kwanza mstari wa 2.
The scripture says in Job 1:1.
Tutasoma na ule mstari wa 8, tutasoma na ule mstari wa 21, wa 20 21. Ayubu sura ya kwanza. Ayubu sura ya kwanza.
Job chapter 1.
Amen. Tunao ushindi wetu
We have our victory in Christ Jesus.
katika Kristo Yesu. Ayubu sura ya kwanza mstari wa 3
Job chapter 1 verse 3
anasema,
says,
okay, sawa, mstari wa 4, mstari wa 5 mpaka wa 8, twende wa 8 pale. Nataka ni ile ambayo Mungu mwenyewe ndo anasema. Mstari wa 8, wa 8. Anasema kisha Bwana akamuuliza Shetani, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? God, he was proud of Job.
Bwana alijivunia kuhusu Ayubu.
Mungu alikuwa anajivunia Ayubu kwa sababu ya utakatifu. Sasa umemwona mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu, mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu.
There is none like him, upright, righteous.
Angalia mstari wa 20.
Verse 20.
Alikuwa mcha Mungu, mwelekevu na mtu wa kuepukana na uovu.
He was upright and escaped every evil.
Sitaki kuona mtu yote ambaye unasikia mafundisho alafu ukachukulia kawaida.
I do not want to see anybody listening to this, because this is the sermon of prophets.
Haya ni mafundisho ya kinabii. Kuna namna ambapo Mungu anataka kubadilisha maisha yako.
It's the way God wants to change your life.
Lakini kuna vitu ukiendelea kuvishikilia
But there are things which you will do.
ndivyo ambavyo kuna vitu utavikosa vingi.
You will miss some things.
Anasema 21,
Verse 21.
21 anasema no. 22. Katika mambo hayo yote
In all this,
Ayubu hakufanya dhambi wala kumwazia Mungu
Job sinned not, nor charged God foolishly.
kwa upumbavu. Katika mambo mangapi? Yote.
All those things, Job sinned not, nor charged God foolishly.
Ayubu hakufanya dhambi wala kumwazia Mungu kwa upumbavu. Moja ya kitu ambacho kitakufanya utembee kifua mbele kama Mkristo ni kujua kwamba umeshinda dhambi.
One of the things that will make you walk bold as a Christian is you understanding that you've overcome sin.
Ni kujua kwamba dhambi haina nguvu juu yako.
Is you understanding that sin has no power over you.
Ni kujua kwamba dhambi haiwezi kukutawala.
Is you understanding that sin cannot have dominion over you.
Ushindi dhidi ya dhambi
A victory over sin
ni kuishi maisha matakatifu.
is living in righteousness.
Ni kuishi sawasawa na neno la Mungu.
It's living in accordance with the word of God.
Ni kuishi sawasawa na mapenzi ya Mungu.
It's living according to the will of God.
Ushindi tuliopokea unakaa ndani yetu.
The victory that we receive abides in us.
Kwa hiyo tumeshinda dhambi na kila mitego ya dhambi.
So we have overcome sin and every trap of sin.
Ndio maandiko yanasema Yesu alijaribiwa katika mambo yale ambayo na sisi tunajaribiwa, lakini hakutenda dhambi.
The scripture says Jesus was tempted in the same things we are tempted, but he never committed.
So we have power to overcome any kind of temptations because of the power of victory that we are carrying inaokaa ndani yetu.
Kwa hiyo tuna nguvu ya kushinda kila majaribu kwa sababu ya nguvu ya ushindi iliyo ndani yetu.
Amen.
Amen.
We are not perfect in the flesh.
Sisi wakamilifu katika mwili,
Our perfection begins from the spirit,
lakini ukamilifu wetu unaanzia roho
and the flesh receive from it.
na mwili wetu unapokea kutoka kwake.
It begins from your spirit.
Inaanzia kwenye roho yako.
Ndio maana adui anajua.
This is why the enemy knows.
Wengine kuna vitu vinatokea, ni seli za utakatifu wao zinaliwa.
There are some people, their cells of righteousness are being chewed.
Na kila unachokifanya ni mbegu.
And everything you do is a seed.
Kwa hiyo kuna siku utavuna.
So one day you reap it.
So you have to decide in your heart to understand
Kwa lazima uamue kwenye moyo wako uelewe mapenzi makamilifu ya Mungu
the perfect will of God is for his children to live holy.
ni watoto wake kuishi maisha ya usafi na utakatifu.
Kiwa. Waraka wa kwanza Yohana 3:9.
1 John 3:9.
Waraka wa kwanza Yohana 3:9.
1 John 3:9.
Hallelujah. Nimesema mwana wa Mungu, moja ya pointi sema hawezi kufanya dhambi kwa makusudi.
He said, child of God cannot commit purposely.
Kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi.
Whoever is born of God, it does not sin.
Andika hilo andiko. Kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi,
Whoever is born of God sins not,
kwa sababu uzao wake wakaa ndani yake.
because the seed that remains
Wala hawezi kutenda dhambi kwa sababu amezaliwa kutokana na Mungu.
and he cannot sin because he's born of God.
Kwa hiyo moja ya kitu hapo, unajua some people we want to go with them to preach the gospel, they feel shy kwa sababu bado kuna uhuru mkamilifu hawajaupokea dhidi ya dhambi.
Kuna watu wanataka waende nao hubiri Injili, wanasikia aibu because there is no complete deliverance.
Alo, if you test the test of holiness,
Ukionja utamu wa utakatifu jamani,
ni vigumu kufunga kinywa chako katika kuwahubiria watu habari njema.
oh, you will not shut your mouth preaching the gospel.
Ni vigumu kufunga kinywa chako katika kuwashuhudia watu habari za wokovu.
You will not be silent, but you preach to people about
You will understand the power of the gospel
Utaelewa nguvu ya Injili
and how joyful it is to live holy.
na namna ilivyo
The holiness that you are enjoying,
utakatifu unaofurahia,
you will want others to enjoy also.
utataka wengine pia waufurahie.
Ametokana na Mungu, hatendi dhambi. Oh my God.
Who is born of God sins not.
Hallelujah. Mtu mmoja akaniambia kwenye andiko hili ni la Yohana hilo,
Somebody told me,
ni mstari wa 8 ni wangapi? Kwamba maandiko yanasema tukisema hatuna dhambi twajidanganya, wala kweli haimo mwetu. Wote wametenda dhambi na wamepungukiwa na utukufu. Ni kweli, wote walikuwa wametenda dhambi. Tukisema hatuna dhambi twajidanganya wenyewe, wala kweli haimo mwetu. Hapa anayeongea ni Yohana na anaongea kwenye nafsi ya ngapi wingi?
yeah, John was speaking.
Anajumuisha kwamba wote tumetenda dhambi. Lakini mstari wa 9 anasema,
Verse 9 says,
tukisema kwamba mstari wa 9, tukizungama dhambi zetu yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote.
verse 9 says, if we repent, he is faithful to take away our sin and To sanctify us of all unrighteousness.
Kwa hiyo bado mtu aliyesafishwa dhambi akisema hana dhambi anadanganya.
So, if a person is cleansed,
Anayedanganya ni yule ambaye ana dhambi. Alafu anasema kama wale Wayahudi, hatuna dhambi maana sisi ni wana wa Ibrahim. Hatuna dhambi maana sisi ni wa dini fulani safi. Hatuna dhambi maana sisi ni wa dhehebu fulani. Hatuna dhambi sisi maana tumepokea komunyo. Hamna.
no.
You need to believe Jesus with your heart and understand these things are very serious things.
Unahitaji kuamini Yesu kwa moyo wako. Na uelewe hivi vitu ni vitu vya muhimu sana.
They are not things. Unajua kuna watu hata viongozi wa kidini unaona wengine wa Kristo, they are playing with them.
Some people are just religious, playing around with people's minds, people's spirit.
Wanacheza na akili za watu, wanacheza na roho za watu. Watu hawaishi kwenye asili yao, wanaishi maisha machafu.
People are not living in their nature. They live in dirty life.
Kunywa kidogo usilewe.
Or just take a little bit drunk.
Na wakati ili ulewe lazima unywe.
Yeah.
Amen.
Amen.
Na maandiko yanatuambia usilewe kwa mvinyo bali kwa roho. Tena anasema vingine msiguse, msionje. Haleluya.
Amen.
Unaona watu wanachukulia ni kawaida kuishi maisha ya uasherati nje na utaratibu wa Mungu. Kuchukuana tu, nimechukua, tunaishi pamoja, tunaishi. They don't believe in holy marriage. They don't believe.
Hawaamini katika utakatifu.
Yaani mwanamke haujui kabisa kwamba maamuzi hayo yametibua kwa kiasi gani vitu ambavyo Mungu ameweka ndani yako.
Ladies, no. Your decision. Yes.
You are limited. You will try to fly. You go nowhere because you are already limited by that sin.
Unajizuia kwa sababu tayari umewekwa mipaka na hiyo dhambi.
Amen. Kwa hiyo unaona tu na kuna watu tutawabariki, msijali, msijali, endeleeni tu, hamna shida.
So you just like, oh, bless you, bless you, don't worry, keep going.
No. Hallelujah. No, no. Hapana, hapana. Mungu hakutuitia uchafu. Fine, fine.
God has not called us to unrighteousness.
Hebu tumalize na hilo andiko. Mungu hakutuitia uchafu.
God has not called us to unrighteousness.
Waefeso 5:18 hiyo hiyo anasema msilewe kwa mvinyo ambao mna ufisadi, mjazwe Roho Mtakatifu. Be filled with the Holy Spirit. Be filled with the Holy Spirit.
Jazwe na Roho.
Maandiko yanatuambia Mungu hakutuitia uchafu.
Scripture says God did not call us to unrighteousness.
Kwa maana Mungu hakutuitia uchafu. Mungu wetu ni Mungu wa utaratibu wa roho.
Our God is a God of principles.
Haleluya. Maana Mungu wa Wathesalonike wa kwanza 4:7 anasema maana Mungu hakutuitia uchafu bali tuwe katika utakaso.
For God has not called us unto uncleanness, but holiness.
For God had not called us unto uncleanness but unto holiness. Mungu ametuita katika utakatifu.
He has called us unto holiness.
Moja ya kitu ambacho nitakuwa kukiomba leo tunakwenda kwenye kuomba, mwambie Mungu niko hapa, mimi ni mtoto wako.
One of the things that you must pray tell God, I'm here, I'm your child.
Ninataka kuona udhihirisho wa ushindi dhidi ya dhambi kwenye maisha yangu.
I want to see the manifestation of the victory of sin in my life.
Nataka nione nikitembea hakuna uchafu utakaotoka kwangu.
I want to see myself walking. No any uncleanness will come out of me.
Sitakuwa kibaraka wa shetani, sitakuwa mfanyakazi wa shetani, sitakuwa mtumishi wa shetani.
I will not be a servant of the devil.
Nimechagua kuwa tofauti. Nyosha mikono yako juu.
I choose to be different.
In the name of Jesus.
Lift up your hand.
Mshukuru Mungu kila mmoja.
Thank God, everybody.
Shutakatalabasontelebosha. Mshukuru Mungu. Ni haja ya moyo wangu.